Tuko hapa Wasafi, tumesikia bana leo kuna msanii anatambulishwa. Unadhani umelisikia sikia hiyo?
Nimesikia. Nimesikia. Haki ya Mungu. Yaani nimesikia.
Nasikia kuna wasanii zaidi ya 6 wanatakiwa, lakini anaanza moja mmoja.
Ni kweli, mmoja mmoja. Unajua Wasafi chama kubwa. Wasafi ndo kitovu cha burudani. Tukisema kitovu cha burudani tunamaanisha macho ya Tanzania ama Afrika nzima ipo Wasafi. Jicho lao lipo Wasafi. Wasafi wakifanya jambo kama hii leo wanataka kutambulisha msanii, basi macho ya wengi hawapo Wasafi. Kuna mambo yanatokea yanaendelea, lakini kila mtu jicho lake liko Wasafi. Wanataka kujua Wasafi wanafanya nini, Wasafi wanamtambulisha nani, Wasafi kitu gani kinakuja Wasafi, kwa sababu Wasafi wana mabara mengi. Hatukawii kwenda dakika 0 upepo kabadilika. Tukamnunua yote tunayemtaka sisi, jambo kwetu rahisi sana. Yaani kama sawa sawa na kuchezea shilingi chooni. Kumnunua mtoto dakika 0. Alafu mara utasikia oh, Wasafi sasa hivi tunaelekea Zanzibar, tupo kwenye boti hivyo. Kwa hiyo ni kawaida macho ya Tanzania.
Ni wa kike wa kiume?
Na sasa nikikwambia wa kike au kiume nitakuwa nakufungulia code. Acha muda ufike, muda utaongea. Muda utaongea ukifika.
Kabisa. Wewe lakini kodi unazo bila shaka.
Kodi kuwa nayo ninayo, lakini sasa tunajua kitu cha surprise huwezi kukisema. Kwa hiyo acha kwanza muda ufike, tutajua mzee mwenyewe Simba akifunguka pale, tutamjua ni nani ambaye anakuja kuta, kama ni wa kike ama wa kiume, kwa sababu ni wapo ni wengi.
Wengi wanasema ni Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa.
Mtoto wa Khadija Kopa, Zuchu. Ndio anasema hivyo.
Wanasema hivyo watu hao.
Sijafahamu. Sijafahamu kwa sababu hapo Hanstone.
Au ni Hanstone. Sio Hanstone. Hanstone.
Hanstone. Sijafahamu, inaweza ikawa ni Hanstone kwa sababu Hanstone ni mwimbaji mzuri, ana mashairi mazuri. Kwa hiyo yote inaweza ikawa. Ngoja tu Simba amue kunguruma au ngurume tusikie. Tusikie.